Niwekewe neno katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11. Kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi. Kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Asante. Tuende mstari wa 25. Verse 25. Verse 25. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Ukiangalia haya maneno mawili katika ile ya kwanza, weka ya kwanza tena. Kuna mambo mawili nataka ushike vizuri tunapotumia meza ya Bwana leo. Paulo anasema mambo haya, kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana yale niliyowapa ninyi. Kwa nini anasema alipokea kwa Bwana? Kwa nini Paulo kwa kuandikia watu wa Korintho na kuwafundisha anasema mimi nilipokea kwa Bwana? Anamaanisha mimi wakati Yesu Kristo alikuwa anakamatwa, wakati ambapo alikuwa betrayed. In fact, the English Bible says, for I received from the Lord what I also passed on to you, that Lord Jesus on the night he was betrayed. Neno la betray Kiswahili hakiweki vizuri, na Kiswahili kinaweka aliotolewa, lakini Kiingereza when he was betrayed, yani ni wakati ambapo mmoja wake alipomsaliti. Hii ina mafundisho mazito, lakini hatuna nafasi ya kwamba usiku ule Paulo anasema mimi yale ninawaambia I received from the Lord. Why? Manake usiku ule Yesu alipotwaliwa, when Jesus was betrayed, ule usiku Paulo hakuwako. Paulo alikuwa aking'ang'ana na kutesa Wakristo. Lakini Paulo mwenyewe ili awe moja wa mitume, Yesu ilibidi atoke mbinguni. Baada ya Yesu kupaa na kwenda mbinguni, akiwa mbinguni kuna kitu Yesu alikumbuka. Akakumbuka, nimeweka mitume, nimeweka wahubiri, nimeweka wainjilisti moto moto kina Petro na Yohana na kina Filipo na wale wengine, lakini sikuweka mtu ambaye anaweza kuweka mipangilio ya kanisa. Na alipoangalia akaona mtu anayefaa ni Paulo. Wakati huo alikuwa anaitwa Sauli, kwa sababu Sauli alikuwa amesoma na alikuwa yeye ni graduate wa university. Na alikuwa ni graduate wa university ambayo ilikuwa theological university that time, na ilikuwa inaongozwa na mtu aliitwa Gamaliel, na ilikuwa inafundisha mambo ya Torati na utaratibu wa dini ya Kifarisayo. Kwa hivyo Yesu akaona huyu mtu, hii elimu ako nayo hapa, nikiibadilisha nilete hapa itasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile tulisikia neno jana ya kwamba hii chochote ambacho unafanya, whatever you are doing, ukigeuza uweke Mungu ndani yake na uweke roho, it will become something different and something more profitable to people. Itafaidi watu wengi mpaka wewe mwenyewe. Kwa hivyo Yesu hata kama alikuwa ameenda, akakimbia haraka kama mtu ambaye ameenda na akawa amesahau na kitu, akaja bio kuchukua na kwenda. Kwa hivyo akuja haraka, akashika Saulo, akamwangusha chini, akienda Dameski, na akamwambia Saulo, Saulo, mbona mimi unanitesa? Akamwambia, kuanzia leo nimekuita na ninataka wewe nikutume uende ukahubirie wale watu ambao ni wa mataifa, wale ambao hawatahiri. That was a greater assignment. Hiyo ilikuwa kazi kubwa kuliko ya Petro. Maana Petro anahubiria Wayahudi, uzao wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, watu ambao ndani yao wana neema kidogo ya Mungu. Lakini hawa wengine ni watu wa mataifa. Sasa Paulo, ili I'm coming to the point.
Ili Paulo aweze kufundisha mambo haya kwa ufasaha, manake haungekuwa mtume apostle, sio mwanafunzi, mtume. Haungekuwa mtume kabla hamjaongea na Yesu on a one to one. Na hii ndio sababu Petro alisema katika nyumba ya juu baada ya Judas kwenda, tuchague mwingine arudi badala yake, lakini tuchague wale tulianza nao zamani, yaani wale ambao walikuwa na one to one talk with Jesus Christ. That's how you qualified to become an apostle. Blessed be the name of the Lord. Na kwa hivyo Paulo akasema mimi yangu, maana alipoitwa na Yesu na akaitwa, aliambiwa sasa uende mjini, kuna mtu anaitwa Anania, utakaa kwake na atakufundisha na atakuonesha, atakuelekeza katika mambo yangu. Jina la Bwana lisifiwe. Lakini alipofika huko macho ikapofuka, ikapofuka, ni kupofuka, ikawa pofu, macho yake akawa kipofu. Na Biblia inasema alikuwa anasikia kama ni vitu zimewekwa ndani. Hakuona kwa siku tatu, akalala, hakula, hakunywa, hakuona Paulo, alikaa hivi kama mtu amekufa. Kumbe Mungu amechukua roho yake. Yesu amekuja akachukua roho yake na akaenda akakaa na yeye siku tatu mbinguni. Maana Yesu alifundisha wanafunzi wake miaka mitatu hapa. Alikaa na wanafunzi wake miaka mitatu. So he needed to teach Paul the way he taught Simon Peter and the rest. Kwa hivyo alimchukua akaenda naye mbinguni kwa siku tatu. Paulo kuna pahali anaeleza hiyo, anasema kuna mtu mmoja alichukuliwa na akaenda mbinguni, na pengine anasema mimi sitaki kujidai, maana kama ni kujidai naweza kujidai, maana ni yeye pekee tu ambaye Yesu alimpeleka. Kwa hivyo haya mambo ambayo anaongea yeye hakuwako wakati Yesu alisulubiwa, wakati Yesu alipotwaliwa, lakini tafadhalini rudisheni maandiko pale msitoe. Lakini sasa yeye anaeleza, anawaambia mimi ile ninawapa nilipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi. Mimi nilipokea kwa Bwana. Si Petro amenifundisha hii. Si Yohana amenifundisha hii. Mimi si Bartholomeo amenifundisha hii. Mimi ni Yesu mwenyewe alinifundisha na akanionyesha vile alifanya. Na akasema pale ya kwamba and when he had given those thanks, betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, this is my body which is for you. This is my body which is for you. Hapo ndio nataka ushike leo. Meza ya Bwana, hapana kitu ya kula ovyo ovyo na this is the body. Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. You do this in remembrance of me. Listen. You do this in remembrance of me. Yesu alikuwa na hofu, maana sasa anakuja kushikwa. Na Yesu alijua sasa ninaenda kushikwa, na mimi naenda kupigwa, na mimi naenda kusurubiwa, na mimi nitachomwa na mkuki, mimi nitavalishwa taji ya miiba, mimi nitapigiliwa misumari. Akasema, tafadhalini msije mkasahau na hii mateso. Hii mateso ninaenda kuteswa. Jesus, msije mkasahau. Ninaenda kupigwa. Ninaenda kupigwa viboko 40. Ninaenda kupigwa makofi. Ninaenda kupigwa mangumi. Ninaenda kutemewa mate. Ninaenda kusurubiwa. Ninaenda kuchomwa na mkuki. Tafadhalini, mnapokula huu mkate, mkumbuke hayo mateso. Mkumbuke. Thank you Jesus. Mkumbuke. Mkumbuke. Anawaaga wanafunzi wake na kuambia, jameni, msije mkasahau haya mateso ambayo saa hii ninaingia ndani yake. Leo ni siku ya kumkumbuka Yesu mwana wa Mungu, vile alishikwa, Aliwaaga kwa kuwaambia, tafadhalini, ukila mkate huu ukumbuke haya mateso yako, usije ukasahau, maana naenda kuteswa kwa ajili yako. Leo ni siku kubwa, Yesu akituambia ninaenda kuteswa kwa ajili yenu. Haya mateso, haya madharau, huu uchungu, msije mkasahau katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika mstari wa 25, Bwana Yesu asifiwe. Anasema, in the same way after supper he took the cup saying, this cup is the new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me. Anarudia ile neno, hata hii damu yangu inatiririka, ambao ni agano jipya ya kusema kuanzia sasa atakayekiri jina langu na kusema Yesu ni Kristo atapata uzima wa milele. Hili ndio agano jipya. Mnapokunywa hii mkumbuke. Mkumbuke. Wakorintho 1:11 inasema each one must examine himself before he eats of the bread and drinks of the cup. Kabla haujakunywa ujihoji. Ujihoji moyo wako, je, mimi kweli ninakumbuka mateso ambayo Yesu aliteswa? Na nikikumbuka hii mateso Yesu aliteswa, ni hatua gani nitachukua? What step do you take? When you actually recognize and understand that how Jesus Christ was persecuted and how he suffered for you and for me. And he says, whenever you drink this cup, remember the blood. Hii damu yote ambayo inatoka kichwa, amewekwa taji ya miiba. Hii damu yote ambayo inatoka kwa mikono, amedungwa misumari. Hii damu yote inatiririka kutoka mgongo kwa sababu ya viboko 40. Hii damu ambayo inatiririka kutoka kwa miguu. Bwana wetu asifiwe sana. Wokovu. Wokovu si kitu cha mchezo. It is not just another religion. Sio tu dini ingine, sio tu kanisa ingine. No. It's a very serious business. Na hii ndio sababu Yesu anasema watakaoshinda, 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 ndio Biblia ilituambia jana, hawa ndio nitawapa kula matunda katika mti wa uzima. Ile karamu na sisi tulisoma jana ya kwamba we have been invited, sisi tumealikwa katika karamu ya mwana kondoo. Tunaalikwa kwa sababu ya kukumbuka mateso ya Yesu na kumwambia Yesu, maana sina jambo lingine naweza kufanya na umeteswa, nisaidie kukufuata. The only way you can reward Jesus, ile njia unaweza tu kuambia Yesu pole kwa hiyo mateso. Pole Yesu. Anataka umwambie kwa roho yako, kumwambia Yesu, nisamehe dhambi. Yesu, niwezeshe kukaa katika wokovu. Hata mara nyingi wakati unateresa, labda kwa sababu ya mwili, labda umekasirika, labda ulishindwa kujizuia, rudi pale umwambie Yesu, ninakupenda. Like Simon Peter. Unajua Simon Petro alirudi kwa Yesu mara ngapi? Alikana Yesu mara tatu. Lakini alipokumbuka amemfanya hivyo, alikaa kwa ukuta akalia, akasema, Yesu, nakupenda. Mwili wangu ndio umenikosesha, nisamehe na uniongoze. Nisamehe na unielekeze katika jina la Yesu Kristo. Sitaendelea na mahubiri. Nakataka nialike wale ambao tunasaidia na tunasaidiana nao hapa ili tuweze kufanya hii kazi. Kazi ile tunayo leo Ni ya kukumbuka tu mateso ya Kristo. Elder Kive kuja kidogo. Oh, nilitaka waondoe vile lakini oh, wameondoa ni sawa. Wameondoa. Yeah, slowly, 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 slowly. Ondoeni hizi. Ondoeni hizi. Wapi Reverend Francis? Toeni hii. Taka tu tunawe mkono.
I lay my crown. Yes, because the weight of who you are, no words can carry. Who is like you, O Lord? Who is like you?
Biblia imetuambia usiku ule Yesu alitwaliwa, on the night that he was betrayed. Anamaanisha don't betray him. Anamaanisha kuna mtu ambaye alimubetray, kwina mundu wamukunyanĩire usiku ule alipotwaliwa.
Anataka kusema na wewe usinisaliti. We ndukae gwĩtĩkĩra kũngunyanĩra ta Judas. Warĩa mũgate ũyũ uririkanage mathĩna marĩa, ukumbuke yale mambo nimepitia, usije ukafanya kama Judas. Akauinua akaumbariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Huu mkate umeokwa na sisi, umeokwa na unga wa kawaida, umeokwa Bwana wa mbinguni, ili tuweze utakasike na utakasike leo, ili mfalme wa amani tunapokula, umesema tukumbuke mateso yako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Biblia inasema alipofanya hivi, aliumega, akaumega, akawapatia, akawaambia chukueni. Akaumega, akaumega, akawapatia, akawaambia shikeni, shikeni. Sema watu waje wasaidie kukatakata hii tafadhali. Akawapatia, akawaambia kuleni, hii ni mwili wangu kwa ukumbusho wangu katika jina la Yesu. Amen. Tuna sahani nyingi hapa. Kama mchele. Biblia inasema baada ya hayo akachukua kikombe akakibariki, akasema hii ni damu inayotwaliwa kwa ajili
Aliyefanyika dhabihu kwa msalaba alipoangi
Even though you are Gentile, you still can be saved. Hata kama wewe ni wa mataifa, kupitia damu hii unakuwa mwana wake Yesu Kristo. Katika jina la Baba na la Mwana tunabariki maji haya na hii divai ambayo ni Ribena, lakini Bwana tunapoinywa Bwana tumeibariki na kuitenga na kuifanya na kuitaja kwamba ni damu yako Kristo. Tuomba kila atakayekunywa hii akapona, atakayekunywa hii akapata muujiza, atakayekula mkate huu mwili wake ukapona mara moja, kukawa na mabadiliko, kukawa na tofauti katika mwili wa kila mmoja na katika maisha ya mwili ya kila mmoja. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na tumeamini. Baada ya hii tutawaombea nyinyi wote, na Mtapokea baraka za ajabu katika jina la Yesu.
Nitamfuata nje ya lango, nikifurahia aibu ya msalaba aliyoibeba Mwana-Kondoo. Nitamfuata nje ya lango la mji, nitamfuata nje ya lango, aliyefanyika dhabihu kwa msalaba, alipoangikwa Mwana-Kondoo, nitamfuata nje ya lango la mji. Ameingia mahali patakatifu kwa damu yake tuna ukamilifu.
Wale watachukua nini waje. Kuna wale walipangwa kuchukua hii, kulikuwa mpango iko. Kama hukupangwa, tafadhali tutakuwa tu pamoja, lakini ungoje.
Endelea kukumbuka mwili wa Kristo, endelea kukumbuka Yesu wako, ujue ya kwamba anakuambia sasa mimi napeanwa, mimi natolewa. Kuna mtu mmoja amenisaliti, mimi natolewa. Sasa ni wakati wako kupokea. Be a very serious prayer, very serious prayer as you Jesus Christ on the cross of Calvary. As you focus that make sure damu ambayo imemwagwa kwa sasa. Thank you, Jesus. Wakati wa kiongozi mtu kuogopa, usiogope mtu. This is personal. Hii ni yako wewe. Ni wewe unaambia Mungu, nisaidie, niponye ninapokunywa hii, niongeze nguvu ninapokula hii. Bwana wa mbinguni nisaidie nisije nikakusaliti kama Yuda, katika jina la Yesu. Thank you, Lord Jesus. Yu Bwana, yu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ni Bwana. Nitaokoka kwa damu ya Mwokozi.
Bwana asifiwe.
Na sehemu yangu.
Rafiki katika safari yangu nitatembea nawe pamoja nawe, pamoja nawe katika safari yangu tatembea nawe.
Wengine wasimame nyuma kama alama. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upoze.
Yesu, Yesu, nakuamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu, nakuamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu, nakuamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, ahadi zake kweli. Tegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, alinikomboa kwa damu. Tegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake ni raha moyoni. Yesu, Yesu, namwamini.
Baadaye tutapiga magoti na kuanza kuabudu na kukumbuka Yesu, kuibukuba Yesu. Tukuleni zote katika jina la Baba. Piga magoti.
Mwokozi kwangu tamu kabisa,
Shakara Baba Zantara Baba Sanda. Baba mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako Mfalme, ukisema unaweza Yesu.
kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi wenye upendo kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo.
Baba Shanda
Jesus,
Ima hurimanai
Nguo nyeupe mno.
hunaikirizaikerimanai huriamishakererezai huriamashekarararazato huriamakayadarababazante
There is none as Tumwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo.
shikatoburiana. Lord Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus, the Messiah, the Rabbi, the Son of God, the Lion of Judah, he has slain for me.
Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Ora mama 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 shekara baba zayanta. Ora mama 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 shekerere zanto. Uria mashanderere zanta mama yanda baba zanta. Rama shekara santo yanda baba zanta. Shekerere zanta. Rama shanda baba zanta. Uria makerere santo mayanda. All the way to Calvary, Jesus. You went for me. You died for me.
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
You are nail pierced for me, Lord Jesus. You are given 40 lashes on your back because of me. And therefore, Lord, now I surrender. I surrender, I surrender to you, Jesus. Lord, I surrender. Lord, I surrender.
Kuoshwa kwa damu
Lord, I surrender.
itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
I surrender, Lord. Unto you, Jesus, I surrender.
Twamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo.
Lord, help me. Jesus, help me. Help me. Help.
Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Help me to Lord, let your word abide in the name of Jesus Christ. Roposakatoporianda rapakasa.
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Tusimameni zote juu.
Kuoshwa
Naomba wale wako kwa ile skrini wakisikia tunaimba wimbo wanaweka mara moja kwa screen.
kwa damu
Kevin.
itutakasayo
Yesu kwa kusafiwa na kuwa damu ya kondoo, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi kwa damu ya kondoo.
Wamwandama daima mkono Tutarudi yatupwe, yatupwe sasa ni yatupwe yaliyo na takataka, yatupwe yaliyo na takataka, si ndio? Yale mavazi yako na takataka, kabla Yesu hajarudi yatupwe. Na tuimbe yatupwe
yaliyo na takataka.
Nataka turudie stanza moja alafu sasa ndio tutamatishe kipindi hiki. Ile inasema atakapokuja bwana harusi. Maana tunagojea kuja kwake bwana harusi. Tunagojea parapanda ilie. Tunataka kuimba hiyo stanza, atakapokuja bwana harusi, wewe utakuwa namna gani? Ebuni na tuimbe hapo katika jina la Yesu Kristo, tuimbe atakapokuja. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Sema Bwana Yesu, katikati ya changamoto nyingi, katikati ya shida nyingi, katikati ya mateso ya shetani, mara nyingi Mungu wangu na Baba yangu, nimeanguka kando ya barabara. Yesu, nilisahau kukumbuka mwili wako na mateso yako, nikawa nimeanguka kando ya barabara, nikawa nimekukosea, nikawa nimekuwa kama Judas, nikawa nimekusaliti. Bwana, kuanzia siku ya leo naomba vazi langu lisafishe mara tena, ili liwe linafaa katika harusi ya mwana kondoo, ili liwe linafaa katika kukaribia mti wa uzima na kula tunda. Baba Mungu, nabariki watu hawa kama askofu wao. Baba, I want to speak a prophetic word to them. Kuraba shekara baba zanga. I want to speak a prophetic word to this church, Lord. And you know, Lord, that I cannot be able to do it. Lord, you know my weaknesses and my failures. But Lord, despite all that, Lord Jesus, you have called me into this very noble ministry. This kind of work that is actually very hard for any human being. But by your grace and the Holy Spirit, it can be done. It can be done. Naomba Bwana sisi wote utupe mioyo ya kunyenyekea, mioyo ya kupondeka. Tunataka kuanza tena. We want to start afresh. Tunajua tumekuwa tumeokoka. Hiyo wokovu ya zamani yote tunatupa leo. Hiyo wokovu tuliokoka yote tunatupa leo. Na tunaanza ingine leo. All the way to To Calvary you went for me. You went for me. You went for me. All the way to Calvary you went for me. You went to set me free. All the way to Calvary you went for me. You went for me. You went for me. All the way to
Calvary, you went for me.
You died.
You went to set me free. All the way to Calvary, you went for me. You went for me. You went for me. All the way to Calvary, you went for me.
Oh, you died
to set me free.
Ukiwa umesimama hivyo, ninaachilia watu hao wa Mungu ambao wamekuwa wakiomba, wataingia humu ndani, wataingia humu ndani pamoja na mimi. Kama una haja yako, kama kuna kitu unahitaji kwa Mungu, Mungu anajua kile unahitaji. But what we are going to do is to do an impartation, is to invoke. Blessed be the name of the Lord.
Shalabosete.
Biblia inasema invocation, ya kwamba baraka iko juu yako pale, lakini nangojea mtumishi wa Mungu aseme pokea katika jina la Yesu. I want you to be very expectant. Nataka ungojee kwa hamu, nataka ungojee uponyaji, nataka ungojee ishara, nataka ungojee muujiza in this conference.
Shalabosikira.
Kuna barua ya daktari inakuwa cancelled leo.
Amen.
Kuna mambo daktari alikuambia inakuwa cancelled leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
And it can be done. Glory to the name of the Lord.
Amen.
Wale wananijua na watoto wangu wanajua na mke wako anajua na wale walijua mimi nilikuwa nimekufa kwa kitanda kule London, but God brought me back. Mungu akanileta. Nilikuwa nimepatwa na stroke, nilikuwa siwezi kuongea, siwezi kutembea, but I said, Lord Jesus, here I am. Glory be to the name of the Lord. The same anointing. The same anointing. The same anointing.
Amen.
Kuna watu wananitumia barua mpaka sasa. Hata juzi niliona message yao Karen Hospital. Hata sasa wananitumia barua ya kusema, are you coming for clinic? They don't know I don't need their clinic anymore. They don't know I don't need their clinic. Bado wameniweka kwa orodha yao bila kujua mimi nimeenda ng'ambo ingine katika jina la Yesu. Ramakataboseketa. Wekeleeni watu hawa mikono kwa ujasiri. The Moses. Go by force, not by might, not by power, but it's by the Spirit of God. Wekeleeni mikono kila aina ya mapepo, shida na matatizo lazima ziondoke in the name of Jesus.
Yamakatuzuparadigadanamayandalabusaya Ripikitilibaza Ramazila la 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 Bushitilibaza Yemakatuzide Damazuka Labaganda Labazia. Father, we speak healing in the name of Jesus.
Wewe wa kweli,
Wakweli, wakweli, Mungu wa
wa kweli,
wakweli,
Mungu wa
kweli, wakweli, wakweli, Mungu wako wakweli, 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 Mungu we, Mungu wa Wa kweli, wa kweli, wa kweli, oh, Mungu wa kweli, wa kweli,
The power of the Lord is alive. The anointing of God is here.
wa kweli,
Fire Ramakara.
Mungu wa kweli, oh, wa kweli, wa kweli, wa kweli, Mungu wa kweli, wa kweli, wa kweli, Mungu wa kweli, wa kweli, wa kweli, wa kweli, Mungu we, Mungu wa kweli, wa kweli, wa kweli,
I declare I declare miracles, signs and wonders.
wa kweli, Mungu wa kweli, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombavyo. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, makubwa zaidi ya
Anatenda sasa.
Bwana unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, makubwa zaidi ya kuomba. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya kuomba. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya kuomba. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya kuomba. Unaweza, unaweza kufanya,
Deaconess na elders.
unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya
That's why it's all me. Na elders
unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda
Inua mikono juu.
mambo makubwa zaidi ya Makubwa, makubwa zaidi ya
Rama shakara
fire, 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 fire. I said, Pentecost.
Rotaboshete.
I said,
Rama shakara baba zanta.
hey, fire, say fire,
Of the Lord Jesus. Shetani ni mwongo.
fire, fire, fire. I said,
Kila nilisema you must get
hey, yeah, yeah. I said,
Inua mikono juu.
ah, sema moto,
Lazima ubadilike. Must change.
sema moto, sema moto,
Wapi elders, wapi deacons?
sema moto,
Come here.
kama siku, kama siku,
Listen, listen. The devil is a liar.
sema moto,
Fire choma ya sasa.
sema moto, sema moto, sema moto, kama siku, kama siku, kama siku, kama siku,
Lazima.
sema moto,
Lazima.
sema moto, sema moto, sema moto, kama siku, kama siku, kama siku.
The devil is a liar. I mean,
Yeah. Sema moto, sema moto,
the elders. Where the
sema moto,
wapi viongozi wa kanisa hii?
sema moto,
Wapi elders?
kama siku,
Wapi wa madadres? Wako wapi wa
kama siku, kama siku,
Kama siku ya
sema moto, sema moto, sema moto, sema
My God.
kama siku, kama siku, sema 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 kama siku. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama. Sema hakuna, hakuna Mungu mwingine aliye. Wapi mikono juu tumwambie hakuna Mungu mwingine. Hakuna, hakuna Mungu mwingine aliye kama, hakuna aliye. Wainua mikono, hakuna Mungu aliye, hakuna. Hey, wapi mikono juu? Hakuna aliye,
Tumwambie hakuna aliye. Oh, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa. Inua sauti yako tumwambie sana, umeinuliwa juu. Inua mikono kabisa, umeinuliwa, umeinuliwa. Hey, Baba, hey, umeinuliwa. Haleluya. Bwana, Bwana, hakuna wa kufanana na Yesu.
Inua mikono juu, nataka kusema grace. I want to say the grace ripakatoposia katika jina la Yesu. Nataka kukutangazia mambo mawili. Nataka kukutangazia mambo mawili. Jambo la kwanza, unapotoka hapa ujue kama kuna jambo, kama kuna mambo yalikuwa na kuhangaisha, Mungu ameyatoa katika jina la Yesu. Yesu ametenda. Jesus has done it for his glory. Amefanya kwa utukufu wake.
Ya pili, naomba mufike manyumbani mwenu salama salimini, na mkifika huko wale mliowaachilia muwawekelee mikono na kuwaombea. Lakini mniruhusu dakika moja niombee wale wa Mombasa. Safari yao ni mbali na wamesikia baridi sana hapa. Njooni watu wa Mombasa dakika moja. Dakika moja, watu wa Mombasa tumechelewa. Just 1 minute, quickly, quickly kneel down kwa hii madhabahu haraka. Pastor, faster, can you walk faster? Yeah, that way is good. I like people who do things quickly. Nyosheni mikono kwa watu hawa. Katika jina la Baba na la Mwana, Mungu wa mbinguni, watu hawa wametoka mbali sana. Wametoka Kikambala, wametoka kule Bamburi, wamekuja kwa ajili ya kiu na njaa ya neno lako. Bwana, naomba wanapotoka hapa uwe umewashibisha katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana wa mbinguni, kule Mombasa kuna vitisho ya kwamba kuna majini, lakini mimi naachilia nguvu maalum juu ya watu hawa ya kwamba hawa ndio watashinda majini, hawa ndio watafukuza majini, hawa ndio watakemea majini, na majini yatawatii.
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Inua mikono yako. And now may the grace of our Lord Jesus Christ be with us now and forevermore. And surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Thank you.
1, 2.